Jitahidi ili uweze kula mema ya dunia kabla dunia haijala mema yako. Sijui kama umenielewa.
Mimi nimekuelewa, ila naomba unipe muda nika ya tafakari hayo.
Sawa basi, fanya maamuzi.
Kwa kuwa umeutaka, basi wacha mti uishie kwenye kinu.
Vipi? Mbona ni kama haupo sawa? Nani? Hebu niambie.
Hivi Makambo, maisha haya ya gesti kila siku mpaka lini?
Zubeda, unadhani ni sehemu ipi sahihi ya mimi na wewe tunaweza tukakaa na kuzungumza?
Kwani kwako sio sehemu salama au una mwanamke mwingine huko, sio?
Zubeda, ulipofika sipo. Hivi unahisi Nongwa akatufumania nyumbani kwangu itakuwaje? Au wewe hulioni hilo?
Oh, kwa hiyo wewe wasiwasi wako ni Nongwa, sio?
Sasa je? Au umesahau kwamba kuna biashara yake anaanza kuisimamia hivi karibuni?
Basi sawa, samahani kwa hilo mpenzi.
Sawa.
Hello. Karibu.
Asante. Ya maana hapa ndo kazini kwako?
Ndiyo, ila mimi ni mgeni sana hapa na ni mgeni pia kwenye kazi hii. Lakini hebu niambie nikuhudumie nini?
Naomba maji.
Ah, maji kwenye baa? Mi nikajua bia.
Hapana, kwa sababu sio kila unayemwona baharini ni mvuvi. Wengine wapo kwa ajili ya kuogelea tu.
Sawa.
Asante. Umeniambia wewe ni mgeni kwenye kazi hii. Ina maana ndio mara yako ya kwanza kufanya kazi kwenye baa au kwa sababu sijakuelewa?
Yaani ndio mara yangu ya kwanza kufanya kazi hii katika maisha yangu, na naamini kwenye kupambana bila kujali nitasemwaje, kwa sababu watu wengi wanaofanya kazi baa hudharauliwa na kushushwa thamani, lakini ukipambana kwenye nafasi yako lazima mkono uende kinywani.
Ulichosema kina ukweli ndani yake, na nimependa sana confidence yako, kwa sababu Umenidhihirishia jinsi gani unavyoipenda kazi yako, jinsi gani unavyoidhamini kazi yako. Kwa kifupi ni jinsi gani unavyodhamini ugali wako wa kila siku. Na kitu pekee ambacho naweza kukushauri, labda nikwambie tu, tia juhudi katika jambo lako lolote lile utakalolifanya, na ukifanya hivyo, maanake lazima utafanikiwa.
Sawa, na asante kwa ushauri wako.
Karibu. Doli, naomba namba ya mawasiliano iwapo hutojali.
Sasa namba ya kazi gani wakati nyumbani kwangu unapajua na kazini kwangu pia unapajua?
Kweli, ila kumbuka kuna emergency.
Ni Nongwa. Naam ndugu yangu.
Uko wapi ndugu yangu?
Nipo maeneo ya mjini hapa. Vipi, kuna tatizo?
Wala hamna tatizo. Nilikuwa naomba tuonane iwapo hutajali.
Sawa, upo wapi?
Nipo naelekea nyumbani hapa. Kwa hiyo nakuomba uje ukipata nafasi.
Sawa, naja baada ya muda mfupi.
Sawa.
Unamwamini?
100%.
Kwa nini unamwamini na unajuaje kama hajagundua chochote?
Kwa sababu anavyoongea anasikika kabisa anatembea.
Anatembea sasa na hilo gari atakuwa anaendesha nani?
Sijui, ila nahisi atakuwa amemwazima rafiki yake. Na swala la kwenda kuchukua nguo zako, utatangulia wewe kwanza. Ukitoka tu na mimi nitaingia, kwa sababu nitakuwa maeneo ya karibu.
Sawa.
Mke wangu, we Mama Zuu, ina maana huyu mwanamke ameondoka, ameacha milango wazi bila hata kujali mali zangu, ama ana uchungu na hii mali? Ni milango inaachwa wazi. Kweli hawa ndio wanawake. Nyumba imeachwa wazi, vibaka watapitia huko.
Yaani ina maana umeshindwa kuvumilia kabisa, japo siku ya leo ishe, ukaamua kunifuata hapa hapa.
Yaani ungejua ninavyotamani kuwa na wewe hata japo kwa dakika chache. Na hapa nilipo sasa, huwezi amini, mimi sijaaga wala mlango pia sijafunga.